Yes bana, ni siku nyingine tena ambayo tunakwenda kukutana hapa hapa ndani ya Swahili Sports kwa ajili ya kukuletea taarifa zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili moja kwa moja basi uwe ni mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. E bana, tunakumbuka ya kwamba hii siku leo ndio mwisho kabisa wa dirisha dogo la usajili, na hii siku ya leo majira ya saa 6 kamili za usiku basi dirisha dogo la usajili linakwenda kufungwa, na tukumbuke ya kwamba timu ya wananchi Yanga waliweza kuahidi kwamba watafanya sajili mbili kubwa ambazo zinakwenda kutikisa dunia, na usajili wa kwanza ulikwenda kutimia mara baada ya kumtambulisha mshambuliaji Kennedy Musonda kutokea pale nchini Zambia kwenye klabu ya Power Dynamo, na hivyo basi mchezaji huyo kuweza kutambulishwa rasmi kabisa kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Lakini maswali mengi mashabiki wa Yanga wanaendelea kujiuliza ni mchezaji gani wa pili ambaye anakwenda kusajiliwa kama walivyokuwa wameahidi kwamba wanakwenda kusajili wachezaji wakubwa wawili, na hivyo wamekwisha kumtambulisha rasmi mchezaji mmoja. Basi endelea kusalia nasi hapa hapa, tunakwenda kukuletea taarifa kamili ya mchezaji wa pili ambaye amekwisha kusajiliwa rasmi kabisa na wananchi Yanga. Ebana, tunakumbuka ya kwamba kulikuwa kuna tetesi nyingi sana zikimhusisha mchezaji kutokea kule nchini Misri kwenye klabu ya Al Ahly. Hapa tunamzungumzia Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye ameweza kucheza ndani ya kikosi cha Simba kwa mafanikio makubwa sana na kuondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Misri kwenye kikosi cha Al Ahly, na huko hajapata wasaha mzuri wa kuweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza, lakini tunaambiwa ya kwamba hivi sasa rada za wananchi Yanga zipo kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyo wa zamani wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Miquissone ni moja ya wachezaji ambao walikuwa wakiwindwa kwa muda mrefu kweli kweli na wananchi Yanga, na tunatambua ya kwamba uongozi wa Yanga chini ya Rais Engineer Hersi Said wanaweza kufanya jambo lolote watakalo, kama walivyosema wao kwamba pesa ipo, mchezaji yeyote wanayemtaka wanaweza kumchukua, na hivyo basi hivi sasa jicho la Yanga lipo kwa ajili ya kumchukua mchezaji Luis Jose Miquissone, na tukumbuke ya kwamba hii siku ya leo ndio siku ya mwisho kabisa ya kufanya usajili, na wananchi Yanga walituahidi kwamba watasajili wachezaji wawili wakubwa wa kimataifa na mchezaji mmoja tayari amekwisha kukamilisha usajili wake. Lakini hii siku ya leo masikio na macho ya wengi yanaenda kwa mchezaji Luis Jose Miquissone kwamba huenda ni mchezaji ambaye anakwenda kutambulishwa hii siku ya leo mara baada ya dirisha dogo kuweza kufungwa hii siku ya leo. Yanga wanahitaji kumsajili mchezaji mmoja wa mwisho kama walivyokuwa wameahidi. Unadhani Luis Jose Miquissone atakuwa msaada kwenye kikosi cha Yanga endapo atashusha kandarasi yake kwenye kikosi hicho? Basi utaacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaendelea kusalia nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili moja kwa moja uwe mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zetu hizi za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.